Nusura peke yake tunayoambiwa itabaki na wewe pale ni ibada zako, hakuna kingine. Vitu vitatu vitakavyokusindikiza tunafahamishwa: mali, jamaa na amali. Lakini je, muda tunaotumia kutafuta amali na muda tunaotumia kutafuta mali tukipima vinafanana? Wapi tumezidi? Saidina Ali karramallahu wajha anasema dunia na akhera ni kama wake wenza wawili, ukiegemea upande mmoja, upande mmoja utaharibu. Pamoja na juhudi kubwa tunazotakiwa kuzifanya katika kutengeneza maisha yetu, tuishi katika hali ya ubora, tuishi katika hali ya kupata vyakula vitakavyojenga miili yetu barabara kwa lengo la kumwabudia Mola wetu, lakini hiyo isitusahaulishe kutengeneza akhera ambayo kimsingi ndiyo tutakayobaki nayo milele. Ni ajabu aliyepelekwa kufanya kazi kwa muda Arusha kaambiwa atakaa kule miaka 3 tu, kisha atarudi hapa Dar es Salaam au Mtae ambao ndio kwao, ndiko atakakoishi milele kwa muda mrefu huko. Lakini nyumba nzuri eti anajenga Arusha atakakokaa miezi 3, lakini kule kwao atakakokaa muda mrefu anabakisha na kibanda cha majani au makuti. Ni dalili ya upungufu wa kuelewa vizuri. Ndugu zangu, tufanyeni ibada. Hebu tusifanye mchezo, tusifanye mchezo, tusisahaulishwe na timu zetu, tusisahaulishwe na bendi za muziki, wala tusisahaulishwe na lolote. Kitakachotufaa ni amali peke yake ambayo kwa kimsingi hatuna muda nayo kuitengeneza. Leo unamwambia mtu tukafanya ibada, anakwambia kwamba sijajaliwa, niombee dua ustazi, sijajaliwa. Mtu huyo anakwambia sijajaliwa, anamiliki mikono mizima, anamiliki macho, sio kama ya kwangu mimi mpaka ushikwe ndio utembee. Mmeona nadhani hapa mimi mwenyewe nimefanya hapo kwa kuletwa, na hapa sijui kama nimewafesi vizuri au la. Anayo mtu anamiliki macho vizuri na haya na tatizo lolote, lakini macho yake yanaweza kuona wasichana wa watu tu na kujua kichochoro gani akaya mpate kwa usahihi, gesti gani nzuri ya kumpeleka msichana wa watu na kwenda kukata bikira yake bila ridhaa ya wazazi wake. Lakini mtu huyu huyu unamwambia tu tukafanya ibada, akwambia sijajaliwa ustazi. Hebu niambie ndugu yangu unayenitizama, ni jambo gani upewe na Mwenyezi Mungu ambalo hapo utasema naam, sasa nimejaliwa, naingia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada? Labda mtoto wa kiume siku moja ulale, umeamka una ujauzito, ndio unaona yes, hapa nimejaliwa.